Ebana, mimi natamani kufahamu kwanza kwa mmoja mmoja. Najua mnasikiliza pia mziki wa hip hop wa A-Town na kuna wasanii kibao ambao mnawafahamu kutoka A-Town. Mmoja mmoja, tunaanza kwa official DJ hapa. Atuambie tu msanii mmoja ambaye by the way anamkubali hapa A-Town, tunaenda kwa Guru Gang, tunaenda paka tumalize wote.
Nakubali sana Nako Tunako.
Oh yeah.
Kuna hii ngoma yao mpya Fagio la Chuma na Chorus Killer vile mnamuita huku Mapunch BMB, yeah, me love that too.
Fagie hiyo. BMB. Oh yeah.
Yeah, so my favorite song right now ni Fagio la Chuma.
Okay.
Yeah.
Fagio bana, hapa tunamzungumzia Lord Easy. Yeah. Bana tunamzungumzia Ibra da Hustler, Fido Vato bana. BMB huko ndani bana alihusika pia. Twende hapo.
Nikikwambia ukweli, I respect the OGs. Mi natambua Bunako, au sio? Bunako yani kutoka zamani, yani tumefanya mangoma pia na yeye, so ni mtu ambao namrespect sana, tumejuana kutoka kitambo, pia na represent Nako Tunako, au sio? But big up to my nigga Chaba pia, Lali mzee, au sio?
Oh, tisa.
O tisa yani fully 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 0009, au sio? Represent na Fido Vato, au sio? Hao watatu yani usipime.
Okay.
Eh.
Bana tusogee hapa.
Mi hata naweza wapigia chorus ambayo mpaka leo imenimaliza.
Ipi?
Yaani kulingana na hii jeshi yangu yani hawatuwezi
Isha kuwa ngumu.
kutufikia.
Okay.
Ndio hiyo hao ndio mimi yani natambua yani.
Okay.
Kutoka huku yani.
Bana wanaitwa N to N.
Yani wewe acha tu soldiers.
Nako to nako. Oh yeah.
So kina Ibra de Asla. Alafu kitu fani Ibra de Asla tumetoka naye mtaa mmoja Magongo.
Au sio? Big up to Ibra.
Okay, so big up to Ibra da Hustler, eh?
Ibra the Hustler, ko.
Asla. Yeah, nako tunako soldiers.
Nakubali. Tusogee hapa mwanetu. Wewe hebu tuelekeze nani ambaye unamkubali hapa hii town?
Kubali sana Fido Vato, yani yote Vato Loko, yani wale ndo wana ama vipi? Tangu ile goma lao alitoa na mwanetu Gangster Gangster lilisika sana huko Mombasani hadi Nairobi, yani East Africa ilikuwa juu na wakubali sana wana wa ukweli, au sio? Hip hop ya ukweli. Kina pia wana kina kama kina Chaba hivi, au sio? Long time kina da kina kikosi cha Mizinga, ule Hashim, mwana Hashim ama vipi?
Kosi cha mizinga.
Kina Chindo ama vipi? Kijenge juu yo yo town.
Oh yeah. Juu hiyo. Twende hapa mjomba.
Mimi Chindo namkubali sana Chindo brother yetu, wana pia watengwa wale, big up Weusi, yani wana wengi. Mimi mwenyewe Vatoloko, kwa hiyo kama vipi for life.
Ni umo hivi.
VL for life yani, umeona tulilianzisha pia sisi huku tukitoka Nairobi tukaja na Fido tukatoa ma project kibao, kama unakumbuka, na Noisemaker mwenyewe yule na wasanii kibao pia huku.
Koloko.
Okay. Sasa bana Pumping Juda.
Big up Pampi Juda, Eliakima.
Eli Akima. Oh yeah, bana tarehe 31. Bana mna jambo lenu moja kubwa sana, si ndio? Jambo ambalo limewaleta A-Town na lengo kubwa bana ni kuendelea kuspread huu hapa muziki mzuri kabisa wa hip hop. Bana mmejipanga pangaje bana?
Yani sahi ni noma. Tumekuja kulaunch Arusha, our neighboring country, our brothers. Tunataka nyote mtokee pale Alliance Francaise. Yani ni noma, tumekuja yani kuzindua albamu yetu inaitwa Ndio Hii, au sio?
Ndio hii.
Ndio Hii, yani ndio hii. So kila mtu njooni bwana, show yenyewe bure, come for free, come to enjoy, come to show love. Ama vipi eh? Hip hop is love.
Okay. Hivi hii M2B hiyo launching ya album, hiyo album ina tracks kama ngapi?
Hiyo tracks ina kama tracks 15, au sio? Kuna ma beat makers wanoma sana kwa hiyo album. Tuna Cheese and Brain, Gwancha, Gonche, Gwanchezo ndo anamuita, au sio?
Nakubali.
Fidi Q, yeah. Kuna mwingine Black nani, Wanene fully, yani everybody, yani big up to everybody that associated in the album.
So issue ya kesho, hiyo show. Mazee kitu ambaye itakuwa dope zaidi ni kuwa si tuna perform na band sasa. Ni hip hop na live band.
Tunaenda live
Ndio ujue ni noma. Noma. Yaani njooni mazee. Hapo ni free man. Ay, ay, ay.
for the people.
It's for the people by the people. Ah, shukran sana mazee bro man.
Bana karibuni bana kesho pale Alliance Francaise, of course kutokana na bonge moja la uzinduzi wa album kabisa. Bana ndio hii, si umeelewa vizuri, wanaitwa Ukoo Fulani. Nimalize na swali la kizushi of course. Nilikuwa nataka kusahau. Huwa naambiwa ile neno Ukoo Fulani kile ni kifupi.